Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha Kwa Maslahi ya Taifa. Kwa Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinazungumzia mambo yoyote muhimu ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yenye maslahi kwa taifa letu. Moja ya jambo kubwa sana lenye maslahi kwa taifa ni jambo linaloitwa haki. Haki, haki. Watanzania sio tu hawazijui haki zao, bali hata hawaijui katiba yao wala hawazijui sheria. Kipindi cha Kwa Maslahi ya Taifa kinakupa wewe mpenzi mtazamaji kupata elimu ya sheria, elimu ya katiba na elimu ya haki. Lakini kabla sijakwambia tutakuletea nini, hebu msikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza jambo muhimu, na mimi nitalipokea.
Ndugu zangu, mtetezi mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Tanzania ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo serikali ndio inaitekeleza. Ndiyo sheria mama ambayo ina haki zote za wanadamu wanaoishi Tanzania. Swala langu kwenu, je, hawa wanadamu tunaowatetea wanaijua hiyo katiba? Na nataka niache kazi kwenu. Katika eneo la elimu kwa umma, muifanye kazi hiyo, kuwaelewesha watu waijue katiba yao, kwa sababu wanapodai haki lazima wajue na wajibu wao. Kwa hiyo haki ziko kwenye katiba na wajibu, wakieleweshwa vizuri watajua wajibu wao nini kikatiba. Kwa hiyo naomba niache jukumu hilo kwenu.
Natumaini mmemsikia Rais akizungumzia kuhusu katiba, sheria na haki. Sasa mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla, kwa vile pia ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea, baada ya kuhudumu kwa takriban miaka 30 kwenye sekta ya habari, sasa ninakuja tena kwenu Watanzania wenzangu, lakini sasa hivi ni kuwahudumia nyinyi Watanzania kwa kuelimisha elimu ya katiba, elimu ya sheria na elimu ya haki, na wale ambao wamekosa kabisa haki zao nitawasaidia kwa kuwaelekeza wafanye nini na kuwapatia msaada wa kisheria bure ili waweze kupata haki zao. Lakini utaratibu wangu mimi na kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa, yale mambo ambayo yanawakwamisha huko kwa wadogo wadogo, mimi nayachukua na kuwapelekea wakubwa wenyewe, na wakubwa watayamaliza. Na hata ikitokea wale wakubwa wameshindwa kuyamaliza na bado unaona hujatendewa haki, bado nitakupeleka na kulipeleka jambo lako mahali juu zaidi ambako huko haki lazima ipatikane. Naitwa Pascal Mayalla, karibu.